Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Bwana bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kassim Kiduku ameendelea kuwafurahisha mashabiki zake kwa kuonyesha comedy mbalimbali, na moja kati ya kipaji ambacho Mwenyezi Mungu kwa kweli amemjahalia sana bondia huyu wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania. Ana vitu vingi sana ambavyo anavifanya, of course vinafurahisha, lakini pia yumo, yani kama kwenye uigizaji pia yumo, kwa sababu ameachia video fupi akiwa location. Inaonekana kuna movie, kama sio movie basi tangazo linafanyika, akivalia mavazi ya uganga kabisa na baadhi ya vifaa vya uganga wa kienyeji vikiwa vimemzunguka, na kameramani wake akawa amemshuti akamwambia wewe ni mganga na unaitwa mganga nani? Kwa hiyo katika mazungumzo, wakati anazungumza, kama ambavyo unamuona hapo, amevalia usinga, kuna manyanga, kuna pembe, kuna kibuyu, lakini pia akiwa amejifunga funga vitambaa na jicho akawa amelichora hivi rangi nyeupe pembeni kuonesha mganga kwelikweli, na amefanania nyuma kukiwa kuna background nyekundu na kitambaa cheusi akiwa amekikalia, huku akiwa amempakatia sungura. Kwa hiyo katika mazungumzo yake, wakati anazungumza, jamaa anamuuliza maswali mawili matatu, akasema kwamba anaigiza tu, yeye sio mganga, kwa sababu anajua kuna wazee wa kazi wanaweza kumlaza nje siku moja na mambo yakaenda tofauti. Haya, lakini pia akawa amemtisha kameramani wake akamwambia, hivi ndio vitu vyangu, huyu sio sungura bali ni mbwa, hata wewe naweza nikakugeuza kuwa inzi. Kwa kama amemtisha namna hiyo. Sasa kitu ambacho kimechekesha zaidi ni namna ambavyo ameruka kusema kwamba yeye sio mganga bali anaigiza. Kwa hiyo tusubiri kama ni movie, basi movie inakuja akionekana star wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Twaha Kassim Kiduku akiwa ameigiza hapo. Lakini pia kama tangazo pia tutaona, japo kwa sababu hajaweka wazi nini ambacho kinakuja kutokana na namna ambavyo ameingia location na kushuti akiwa katika hali ya kuonesha uganga namna hiyo. Kuna baadhi ya comments za watu wakawa wamecheka sana kutokana na kile ambacho alikuwa anakizungumza, lakini pia muonekano wake, na yeye pia akawa amejitokeza kuwajibu baadhi ya watu ambao wameweza kuonesha namna ile. Moja kati ya mabondia ambao waliweza kujitokeza na kucheka sana kwa kituko ambacho amekiachia Twaha Kassim Kiduku alikuwa official Mfaume Mfaume, akawa ameonyesha emoji za kucheka kweli kweli. Lakini pia kuna mmoja akasema, anakuja hapo, nataka nikacheze Ulaya tena Manchester United, nataka nikamtoe Onana, naona anatuzingua tu. Akawa ameweza kuweka emoji ya kucheka, yani anampa kazi mganga Twaha Kassim Kiduku. Twaha Kassim Kiduku akarudi pia akasema tawile. Tawile ni moja kati ya kauli ambazo huwa anazitumia waganga wa kienyeji, yani kama sema inawezekana, tawile utapata mtoto, sema tawile, sema tawile. Kwa hiyo ukisema tawile manake kwamba naiwe. Umeona mambo hayo? Mimi nilipita pita kidogo, sio sana. Akajitokeza Mansur akasema unajitafutia matatizo na wazee wa kazi. Kweli kabisa, hawakawii kukujaribu. Twaha Kassim Kiduku akaja akacheka sana kwa kile ambacho jamaa amekiandika. Lakini pia akajitokeza mwingine akasema Korero ndani, na comment ya mchezaji wa klabu ya Young Africans Kibwana Shomari naye akamjitokeza akacheka. Twaha Kassim Kiduku akaja akamjibu akasema Korero ndani ndani, anamwambia kwamba katika mizimu ya Korero yeye yuko ndani ndani sana. Sajo akajitokeza akasema najua hii inamgusa kabisa Mwakinyo, nyumba mshenga nyumba mganga, da umeua sana Twaha Kassim Kiduku. Kwa hiyo mambo yako hivyo. Tazama hiyo namna ambavyo Twaha Kassim Kiduku ameweza kuigiza kama mganga na akichekesha kweli kweli. Huyu jamaa mimi naweza nikamuita talented man ambaye ameweza kufanikiwa kwenye kila engo ambayo anajaribu kufanya jambo. Kwa hii clip ambayo unaiona wewe, kwa upande wako ulikuwa una neno gani kwa Twaha Kassim Kiduku? Tukutane hapo kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi naomba usubscribe.
Tulia mbwe. Jini gani unang'ata unang'ata?
Ya bana, leo tupo location. Tupo na mganga bwana.
Mganga nani? Mganga chumdaga wadaga salatoka kiboko wa chalo wasopenda kuoga wote mimi na wafumwa. Njoo wewe jini kaondoka. Naomba jini wangu bwana mlete mshika masikio mbo.
Wewe bwana, kumbe uganga umeanza lini ndugu yangu?
Mimi mzee mambo haya ni long time sana go.
Santime ya go.
Yaani vitu hivi ni hatari katika mambo haya. Ila ngumi zikaingilia kati.
Zikaingilia kati. Kwa kumbe bwana.
Fimbo ndio inataka ile pale
Wewe kumbe nanilia tukiachilia mbali na ubondia bwana ni mganga.
Na unawatibu watu vizuri.
Mwigizaji bwana, sio mganga bwana. Wewe sio je kunitafuta matatizo bwana na wazee wa kazi wa kweli. Wao wasikia wakumbe kitu mganga je kabla siku ya kutamina lazwa nje basi. Mimi naigiza mbwa nyinyi. Sitaki matatizo.
Bwana, na huyo hapa bwana msaidizi wako huyo naona. Huyu ni sungura kweli huyu?
Huyu nyau. Sema nyau huyu wa mchongo sasa.
Ah, mbona nyao umegeuka kuwa sungura?
Huyu sungura. Na? Asi mambo yangu.
Mambo yako?
Hata wewe itamguzenzi na kugeuza.
Ah.
Haya, jini sasa tulia na tuanze kupiga action. Wewe naye kuji naye. Haya, twende kazi. Wewe na sukua kwa jana dia na ngata ngata.
Ya bwana, leo tupo location. Tupo na mganga bwana.
Mganga nani? Mganga chumdaga wa daga salatoka kiboko wa chawi wasopenda kuoga wote mimi na wafumua. Njoo wewe jini kaondoka. Naomba jini wangu bwana mlete mshike masikio mbona.
Wewe bwana, kumbe uganga umeanza lini ndugu yangu?
Mimi mzee mambo haya ni long time sana go.
Santime ya go.
Yaani vitu hivi ni hatari katika mambo haya. Ila ngumi zikaingilia kati.
Zikaingilia kati. Kwa kumbe bwana,
Hapo fimbo ndio nataka ile pale
kwa kumbe nanilia tukiachilia mbali na ubondia bwana ni mganga. Na unawatibu watu vizuri.
Mwigizaji bwana, sio mganga bwana. Wewe sio je kunitafuta matatizo bwana na wazee wa kazi wa kweli. Wao wasikia wakumbe kitu mganga je kabla siku ya kutamina lazwa nje basi. Mimi naigiza mbwa nyinyi. Sitaki matatizo.
Bwana, na huyo hapa bwana msaidizi wako huyo naona. Huyu ni sungura kweli huyu?
Huyu nyau. Sema nyau huyu wa mchongo sasa.
Ah, mbona nyao umegeuka kuwa sungura?
Huyu sungura. Na? Asi mambo yangu.
Mambo yako?
Hata wewe itamguzenzi na kugeuza.
Ah.
Haya, jini sasa tulia na tuanze kupiga action. Wewe naye kuji naye. Haya, twende kazi. Wewe na sukua kwa jana dia na posti Facebook bure. Tulia mbwa wewe. Jini gani unangata ngata.
Ya bwana, leo tupo location. Tupo na mganga bwana.
Mganga nani? Mganga chumdaga wa daga salatoka kiboko wa chawi wasopenda kuoga wote mimi na wafumua. Njoo wewe jini kaondoka. Naomba jini wangu bwana mlete mshike masikio mbona.
Wewe bwana, kumbe uganga umeanza lini ndugu yangu?
Mimi mzee mambo haya ni long time sana go.
Santime ya go.
Yaani vitu hivi ni hatari katika mambo haya. Ila ngumi zikaingilia kati.
Zikaingilia kati. Kwa kumbe bwana,
Hapo fimbo ndio nataka ile pale
kwa kumbe nanilia tukiachilia mbali na ubondia bwana ni mganga. Na unawatibu watu vizuri.
Mwigizaji bwana, sio mganga bwana. Wewe sio je kunitafuta matatizo bwana na wazee wa kazi wa kweli. Wao wasikia wakumbe kitu mganga je kabla siku ya kutamina lazwa nje basi. Mimi naigiza mbwa nyinyi. Sitaki matatizo.
Bwana, na huyo hapa bwana msaidizi wako huyo naona. Huyu ni sungura kweli huyu?
Huyu nyau. Sema nyau huyu wa mchongo sasa.
Ah, mbona nyao umegeuka kuwa sungura?
Huyu sungura. Na? Asi mambo yangu.
Mambo yako?
Hata wewe itamguzenzi na kugeuza.
Ah.
Haya, jini sasa tulia na tuanze kupiga action. Wewe naye kuji naye. Haya, twende kazi. Wewe na sukua kwa jana dia.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.